Vile vile asubuhi tukiwa tuna produce, ni mimi mwenyewe nilikuwa na produce Power Breakfast alfajiri kabisa. Ase jamaa alikuwa mchangamfu, anasababisha watu waamke mapema sana, wanatuma SMS, tunaongea nao kwa uchangamfu. Vile vile alikuwa anawapa zawadi tunaita kianzio. Kwa ikawa imezoa mashabiki wengi zaidi asubuhi tu akimsikia FREDWAA anaanza kutuma message hata kama bado hajasema kuna swali la aina gani. Kwa hiyo kiufupi nitakuwa namkumbuka sana katika kazi, lakini kama vile toshi nje ya kazi sasa, tulikuwa tuna enjoy sana sana mcheshi. Tunajua FREDWAA anapenda sana muziki wa reggae, na mimi kwanza sasa, yani tangu nikujuana naye FREDWAA ndio nimeitambua muziki mingi ya reggae kabisa. Sasa nje ananiambia huyu fulani, huyu fulani, hata nikienda kwake ananiambia huyu msanii fulani, ananipa na historia yake. Alafu kizuri akimzungumzia msanii lazima atakuwa na historia yake, ilikuwaje ilikuwaje na vitu kama hivyo. Kiukweli nitamkumbuka sana FREDWAA. Kimsingi tuendelee kumwombea apumzike kwa amani. Amina.